Amina. Na mimi nitachukua dakika chache sana, hazitazidi dakika 10. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili na kwa ajili ya mchungaji kwa kunipa nafasi ya kuhudumu siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu wazuri wa kwaya ya Utukufu. Watoto namna hii, tafadhali tujuane. Amina, mmenirudisha hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameitika wito na amekuwepo hapa kwa ajili ya tukio hili. Tunapokutana na watoto kwa namna hii, tunatengeneza historia ya kudumu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hili sio tukio la kudharau au kupuuzia, lakini ni tukio la kuzingatia mno, kwa sababu watoto wanajifunza kutoka kwetu. Nimecheka MC alivyosema mgeni rasmi hajawahi kuona amewahi, ila mimi nimewahi. Nikajua ninafundisha hawa. Kesho na kesho kutwa wakiwa wageni wasitucheleweshe kwenye matukio, waweze kuwahi.
Amen. Piga makofi mazuri.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu, lazima ukae kama mwalimu kwa ajili ya watoto hawa.
Amen.
Kwaya zote ziliposimama zikaimba, nikawa najiuliza nyuma yao yuko nani wa kuwabeba watoto hawa? Miaka 10 ijayo tutawakuta madhabahuni wakitumika. Miaka 15 wataendelea kuimba. Miaka 20 wataendelea kumtumikia Mungu. Unaweza kuona kazi tulionayo kama kanisa kwa ajili ya kizazi hiki. Ni wadogo leo wanaweza kuimba, lakini wewe utasimama kwenye nafasi yako kwa ajili yao? Swali hilo kila mmoja alibebe na alifanyie kazi. Wametupa mtihani mkubwa kushuhudia wakirukaruka leo, kwa sababu tunategemea tuwalee miaka 10, 15, 20, 30 ijayo. Haleluya. Amina. Nimepewa jukumu dogo, ninaitwa Mama Tumaini. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Mwazini wangu wa section upande wa Kasweta ameshanitambulisha kwenye cheo cha Kasweta, lakini mimi ni mzee wa kanisa na mimi pia ni mkurugenzi wa huduma ya Sauti ya Faraja, huduma ambayo imenisogeza karibu na watoto na utumishi, na ninamshukuru Mungu sana. Niliambatana na wanakwaya wetu wa Mbezi Luis TAG na kijana wangu mdogo kabisa ambaye niliwahi kutoa ushuhuda wangu hapa, alikuwa anacheza step zake fulani hapa, mdogo kuliko wote kwenye ile kwaya. Huyo ni kijana wangu mdogo anaitwa Ebeneza, nilitamani nimtambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeolewa, nina mme anaitwa Albertus na nilimuaga asubuhi, amewasalimia sana. Natakiwa niseme maneno machache kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya risala ya watoto. Lakini kabla sijasema maneno yangu, ujumbe wangu utabebwa na maandiko yanayotoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Biblia inasema, kama sijanukuu vibaya, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Watoto, nimesema leo tutaongozwa na maandiko kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako. Huduma nyingi zimekufa, zimeshindwa kuendelea kwa sababu sisi tunafikiri kuokoka ni zaidi, yani kuko juu ya mambo mengine. Lakini nataka nikwambie, tunapookoka na kumpenda Yesu, tunakumbushwa kuwaheshimu wazazi. Leo tuna wanakwaya ndani ya makanisa wanahudumu kanisa lolote, hawana baba wa kiroho. Ni kwamba wamesahau kwamba wanapaswa kulelewa. Na tuna watoto wengi majumbani kwetu wanaweza kuruka, wanaweza kucheza, wanaweza kuimba vizuri, lakini wameshindwa kuwaheshimu wazazi wao. Wengine wako hata hapa kanisani kwa step wanaweza mno, lakini hawezi kuwaheshimu wazazi wake. Na tumeshuhudia hata kwenye ndoa, ndoa zinavunjika baada ya kutoka altare kwa sababu ya kushindwa kuwaheshimu wazazi. Leo tunapoadhimisha uzinduzi wa albamu hii, nina ujumbe mmoja tu: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, upate heri katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe watoto. Moja tu hilo, ukiwaheshimu wazazi utafanikiwa. Na mmeanza vizuri. Tunatamani nyota hii kuwe na ienee mahali pote, lakini kukua kwetu na kuendelea kwetu kutategemea na jinsi ambavyo tunamheshimu baba na mama. Watoto sema baba na mama. Nikisema baba unataja jina la babako, sawa eh? Baba. Mama anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Mama. Huyo huyo uliyemtaja unapaswa kumheshimu ili siku zako zipate kuwa nyingi na huduma yako ipate kuwa kubwa. Haleluya! Siku hizi hata sisi watu wazima tumesahau kuwaheshimu wazazi. Ni bahati mbaya sana.
Ni bahati mbaya. Kuna mahali nilihudumia watoto tena wiki iliyopita tarehe 24, nikawauliza jamani, mmeshatuma huko mchele? Maana vijijini jamani wanakula mchele siku ya sikukuu. Sisi kijijini kwetu, sijui kijijini kwenu. Tukija mjini tunasahau. Lakini nataka nikwambie mafanikio yetu ya kiroho na kimwili, tusimsingizie Mungu. Tunapaswa kuanzia katika kuwaheshimu wazazi ili Mungu aweze kutuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu nilionao siku ya leo. Na nilitamani nione hiyo kanda kama ipo kwa utaratibu ambao umeuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimekabidhiwa flash mbili hapa ya audio na ya video kwa mjibu wa mwalimu, na nataka nimwombe Mungu kabla sijazizindua na kutamka kile ambacho nitakifanya pamoja na watoto hawa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kazi ya mikono ya watoto hawa. Umewaweka katika kanisa hili kwa makusudi yako, umewaweka katika kizazi hiki na katika nyakati za mwisho, ili Bwana wapate kukujua, lakini Bwana akaitangaze kweli yako, ili wengi wakapate kuokolewa kupitia kwao. Ninakushukuru kwa ajili ya walimu walezi wa watoto hawa. Ninakushukuru kwa ajili ya maono ya kanisa hili yaliyobebwa na mchungaji wako na viongozi wote wa kanisa na washirika wote wa mahali hapa. Ninakushukuru sana kwa ajili yao. Ninakushukuru kwa namna pekee na kwa namna ambavyo Mungu ameamua kutumikia wanapofunga mwaka huu. Na mimi Bwana nimeshika kazi hii za watoto wako. Ninaomba Bwana sawa sawa na mapenzi yako na makusudi uliyoweka juu yake zikakufae Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Kila mmoja atakayesikia na kuona akabarikiwa na kuinua moyo wake, na hivyo Bwana pia akapate kuokolewa na kukujua. Wewe ni Mungu na peke yako hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunapotangaza kushirikiana na watoto hawa katika utumishi ambao umeweka, na mimi Bwana kwa neema ambayo umenipa siku ya leo, ninazindua albamu hizi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumshangilie Bwana Yesu, sema amen.
Hallelujah, Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watoto.
Amen.
Amina. Mimi na mambo mawili. Mwalimu sogea karibu, chukua kalamu na karatasi. Napaswa kujibu mambo mengi, moja nimeshalijibu, lakini namna ambavyo nitachangia kwa kweli, mimi nimeguswa sana na kazi hii na nikatamani nirudi utotoni. Siku moja moja Mungu aturudishage jamani, na mimi nianze kuyarudi hapa ya bila shida. Lakini mimi pamoja na familia yangu tutachangia shilingi 500,000. Haleluya.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amina. Na hapa nimebeba shilingi 100,000 na nyingine nitazileta kabla ya mwezi wa 5.
Ehe.
Lakini pia nimwombe mchungaji, ninaomba kuwa mshirika wa darasa la watoto.